Hata mvua pia ni neema. Nadhani kila kitu kikikosa mvua au kikikosa maji kinasinyaa. Kwa hiyo tunashangaa kila mmoja kunyanyuka na kwenda mbali na mbali. Kweli tutaloa, lakini kuloa kwetu isiwe ni mvurugiko wa hadhara yetu. Mvua pia ni kiumbe kama sisi ambavyo tumeumbwa. Kinamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kama sisi tunavyomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo tusighafilike kutokana na mvua, isipokuwa tunatakiwa tuthibiti, tunatakiwa tuwe na ithbati kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kukimbia mughafala. Sasa hivi tulikuwa tunakasirika, jua kali mno. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema jua kali, joto kali. Sasa binadamu ni kama vile tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika mwanadamu ameumbwa hali ya kutokuvumilia lolote. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa hawezi kuvumilia jambo lolote. Idha massahu sharru jazua, Mwenyezi Mungu anatuambia ikimpatikania yeye shari analalama kwa lile jambo ambalo analichukia katika nafsi au analoliona kuwa halistahiki kwake, basi analalamika. Wa idha massahu alkhairu manua, na ikimpatikania yeye kheri anazuia. Kheri tunazuia, lakini shari ndiyo tunalalamika. Tumswalieni Mtume. Hata kama uthibitisho wa Mwenyezi Mungu uko hivyo, lakini tusijidhihirisheni katika hilo. Tunachopaswa ni kuthibiti katika hali yoyote. Sio hadhara ya Mtume kwa ajili ya mvua ndiyo inatapanyika. Kila mmoja anasema mimi siwezi kutota, lakini wewe kosa maji siku moja tu utalalamika, siku moja tu unalalamika. Na hatufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa wingu hili asipolinyesheza muda huu inakuwa ndio hamna mvua moja kwa moja. Sasa tunalalamika mvua, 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 lakini tulikuwa tunalalamika jua, jamani tunaungua vya kutosha sana. Mwenyezi Mungu inshallah atusamehe kutokana na kutokuvumilia, ila Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye utambuzi na ufahamu kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama tumekuwa nyuma hata kama tuko wengi, walillahi alhamdu, lakini wengi katika wamama tukija katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuwa na mighafala kiasi fulani, mighafala ambayo inatupotezea pointi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupotezewa pointi kule kunatuweka mbali na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kunatusogeza karibu na moto wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto. Mwenyezi Mungu atusogeze, ina maana atufanye karibu na pepo. Kwa hiyo tusighafilike kiasi ambacho hatuwezi kuvumilia, na tutote jua nalipige sana, majasho na yakate, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aswaliwe, na nusra lazima itapatikana. Na pale ndipo ambapo Mwenyezi Mungu anazipima nafsi zetu ya kuwa je, kulikuwa na jua alikuwa analalamika, miamvuli iko juu, Ngojeni wapozee basi. Tumeletewa marashi kwa ajili ya kupozwa miili. Hata ardhi pia nayo ilikuwa imekambuka. Ardhi ilikuwa haina maji, imekuwa kame. Sasa tuletewe mvua, tutote miili yetu, tuweze kufarijika katika nafsi yetu. Pia hatutaki kufarijika. Basi ina maana tunataka ule ule ukame. Si ndio hivyo jamani kina mama? Na ndio maana hakuna mtu mwingine atasema kwa sababu wewe upo. Lakini wallahi laiti kama ni wanaume ambao wangekuwepo hapa, usingeondoka hata mwanamume mmoja. Tumswalieni Mtume. Hii inaonyesha ya kuwa wanawake bado imani zetu ziko chini, ziko duni sana. Allahumma salli sallim. Wanawake tuko chini kiimani, imani yetu iko chini. Imani yetu ni ya fahari, imani yetu ni kujifakharisha. Nani bora, nani zaidi? Kuna moja hilo, nani kavaa vizuri kulikoni wote, nani amependeza, ndio imani ya wanawake, au sivyo? Niende na mimi nimependeza kulikoni wote. Na ndio maana hata tukienda kumswalia Mtume pia tunakwenda na makuruhu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Kufanikiwa kwetu ni kudogo. Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amina.
Maana kadri ambavyo tumekwenda kombo, ni lazima tuambiane ili tuipate salama. Kinyume cha hivyo, tutakwenda madrasa, kumbe hatuingii madrasa. Tutakwenda kwenye maulidi, kwenye mihadhara kwa ajili ya Mtume, kumbe hatuingii kwa ajili ya Mtume. Tunapewa mitihani midogo midogo na tunafeli. Je, tungeambiwa kila ambaye anathibiti hapa anakatwa mkono, nani ambaye angebakia? Hakuna ambaye angebakia jamani. Na unaambiwa wewe kusalimika kwako kupata pepo basi ni kukatwa mkono katika hadhara hii. Tumeletewa burudani kuburudisha miili, kila mmoja amesimama, mwingine uko kule, nadhani wengine wameshafika majumbani, wengine wameshafika viti, uwanjani hakukaliki. Kwa hiyo inakuwa ni kasoro ya sisi wanawake, bado hatumswalii Mtume. Tupo jamani? Yule ambaye limemtoa nyumbani jambo ambalo ni la kumswalia Mtume kwa kwikwi zote, sio kama nikaione Mavumo, nikawaone watu wa Mavumo, niburudike. Hata kusafiri pia ni burudani, nione tu miji. Ambaye limemtoa jambo la kumswalia Mtume, wallahi asingeona hata tone la mvua na wala hataona jua ambalo linammulika na kumpiga. Lakini tayari tumeondwa au tumepewa mtihani mdogo sana na umetushinda. Hapo hapo mimea ikianza kusinyaa, tunachokimbilia kusema Mungu sijui hatuoni, ni kutokana na madhambi yetu na kutokuthibiti kwetu na kutokuaminiana na vile vile kutokumthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado Mtume yuko mbali nasi. Mwenyezi Mungu tunamuomba atusogezee Mtume katika nyoyo zetu, asitupelekee mbali.
Amina. Amina.
Basi ina maana hata swala zetu zile swala tunazoswali, pakiingia tu tone la mvua, hakuna tena swala, watu wanasambaratika. Ile ghairil maghlubi alaihim waladhdallin. Umesimama uwanjani au labda ni chumbani au kwenye korido gani, lakini tone la mvua au mvua inamiminika sasa huko kwenye swala. Kwa design kama hii, hakuna mwanamke ambaye atabakia uwanjani kwa ajili ya kuswali. Na hapo hapo unamtaka Mwenyezi Mungu kwa kumwambia ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Haya, njia iliyonyooka tutaongozwa kwa design kama hii. Tusiwe kama wale ambao walikuwa na mtume wao, baadaye wanaongoza kwa ajili ya kuendelea kuingia vitani, wakapewa mtihani, kiu kali sana, ila waliambia na Mwenyezi Mungu, mtafika mbele kuna mto, Asinywe maji mtu katika mto huo isipokuwa yule ambaye atachukua tu konzi ndogo tu, funda kidogo tu, na atakayekunywa katika mto huo basi hataweza kupigana. Unaambiwa kubwa katika kundi lile, walipouona ule mto kutokana na ile kiu, basi walikimbilia maji katika mto ule, walikunywa, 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 wakajaza na matumbo yao. Baada ya kujaza matumbo yao, huku wakiwa wamejisahau ya kuwa tumeambiwa tusinywe isipokuwa konzi ndogo tu ya kuingiza mdomoni, waliingiza matumbo yao maji mengi mpaka wakashindwa. Walishindwa kabisa kupigana na nani? Na Talut. Sasa yule ambaye walimtegemea ni mnyonge, mnyonge, hana nguvu, lakini waliambiwa na Mwenyezi Mungu, mfuateni huyo. Waliyemtegemea ni mnyonge, ndiye ambaye alikwenda na watu wachache, wale ambao ima hawakunywa kabisa yale maji au walikunywa konzi konzi ndogo kidogo tu hivi wakamimina katika midomo yao. Wale ndio ambao waliweza kuthibiti katika vita vile. Wale wengine wote walilewa kutokana na maji yale. Maji yale yalikuwa ni mzigo. Sasa kina mama, kidhahiri yetu tuko vizuri, lakini batini yetu inaonekana. Ile batini inasonga mbele kutokana na vitendo vyako, hata kama umeficha, lakini vitendo ndivyo ambavyo vinadhihirisha ya kuwa sisi tuko design gani. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo kinachotakikana ni kuthibiti, ni kuthibiti, sio kujaa. Nafsi zetu zithibiti kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So tukishtuliwa tu tunakwenda mbele, tunasambaratika, lakini hapo hapo tumetoka kwa yani kwenye umbali wa kilomita nyingi nyingi kwa ajili ya kuwa tunaenda mahali fulani. Sasa unaenda umetupa gharama, baada ya kutupa gharama unapata na hasara nyingine ambayo inakuwa ni ya batili.
اللهم صل وسلم عليه.
Ni jambo la kushangaza na ni jambo ambalo laiti kama tunajua ni afadhali tungekaa katika miji yetu, lakini hatujui. Kila mmoja anasema nani atatota. Mara ya kwanza nani atapigwa na jua? Kila mmoja joto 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 joto. Kwa hiyo hatuwezi kuthibiti. Wanawake wa karne ya leo tumekuwa wanyonge wa imani. Imani zetu ni nyonge. Pale mwanzo nilisema ya kuwa ndani ya nyumba yako kukiwa kumepindapinda, ni dhahiri hata katika majumba yetu tunayo macho ya kuangalia waume zetu, lakini tunawadanganya kisiri yetu. Tupo kina mama? Tuko tofauti. Tuko tofauti. Haiwezekani ambayo yanakatazwa ndio ambayo yanatendwa, yanayoamrishwa ndio ambayo hayafuatwi. Bado hatuna yakini. Ukarimu wa watu wa Mavumo kutuita kwa ajili ya kumswalia Mtume, leo unakuja hata swalawati moja huna. Wallahi
اللهم صل وسلم عليه.
ni kuondoka kila mmoja akaenda kutafuta mahali akalia. Ila kuitwa tunawaalikeni kumswalia Mtume, tunajazana wengi wengi sehemu tofauti tofauti, halafu tukifika la kumswalia Mtume halipo, inabakia shughuli nyingine. Wallahi shetani ana asilimia kubwa sana ambayo anatubokora. Kwani shetani atamwingia mlevi tena? Shetani atakwenda tena kwa mvuta bangi? Atakunywemelea wewe ambao unaswali swala tano, huyu nitamwengua vipi katika kundi hili? Wewe ambaye umekwenda maulidini ndiye ambaye atakunyemelea wewe. Hivi ya maulidi atakwenda kumswalia Mtume sawa sawa, au atakwenda anaangalia watu, nani kapendeza, nani katisha? Na ndio maana zinatuhadaa hata simu zetu hizi tulizopo nazo. Tunaingia katika hadhara, simu ziko uwanjani, Pamoja na kuwa uwanjani kila mmoja anaangalia sura yake, nimependeza namna gani? Umependeza wakati umetisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko nayo utapendeza wapi wewe? Hasara ngapi ambayo umetoka nayo nyumbani kwako? Aliyekupa ruhusa pia ana hasara, na wewe mwenyewe uliyekuja pia una hasara. Kama umekuja kwa ajili ya nimependeza, ndio za wanawake wa karne ya leo, bora zimeingia tachi, kila mmoja ni hapa anapiga akiwa anaangalia kipembe pembe, hapa nimependeza namna gani kwa siku ya leo. Tunakwambia kama huna Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umetisha zaidi ya kutisha, unawavivusha wenzako katika hadhara. Kwa hiyo simu zetu zisituzuie kumswalia Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana kila mmoja anaingia akiwa mzito zaidi, hata wa kunyanyua mdomo ni mzito, hata wa kunyanyua mwili wake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume huko naye na mumeo pia huko naye, sio mume tu, hata mtoto wako pia huko naye. Mwangalie mtoto wako wa kiume, mwangalie wa kike, ana maadili ya Kiislamu yanayotakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama utasema si wangu mwenyewe, sawa, tumeamrishwa moja, kuamrishana mema na kukatazana maovu, lakini Mtume hatuko naye kutokana na sisi jinsi ambavyo tunavivuka. Na ndio maana kila kinachokuja sasa ni msambaratiko. Nitayeyuka jamani, nitaloa mimi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mimi nitaloa. Angekuja rais au angekuja kiongozi wa ulimwengu wa karne huu ambaye tunamuona, usingeondoka wewe, hata kama jua ni kali namna gani. Wallahi Mwenyezi Mungu azithibitishe nafsi zetu kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu. Lakini wanawake wa karne ya leo tuko mbali, tuko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Wanawake, kina mama, nani atakuwa mlezi mwema kwa watoto wake zaidi ya mwanamke? Nani kama mama? Na ndio maana sasa hivi ingia nyumba hadi nyumba, kila nyumba inatawaliwa na watoto. Watoto ndio ambao wana amri, watoto ndio ambao wana mamlaka. Lakini ni kutokana na mwongozo ambao wewe mama wa Kiislamu umempa yule mtoto. Angalia watoto wetu wa kike. Watoto wa kike wanavishwa vinguo ambavyo havifanani na Uislamu kwa ajili ya maendeleo. Kumbe mavazi yasiyobana laiti kama yangezoeshwa katika nyumba zetu na sisi wanawake kwa wale mabinti zetu tokea kijidogo, vazi lisilobana, vazi leo utamvisha nguo amekaa imebana kama mjusi, juu ana kinguo kimefika kwenye mapaja tu hivi, chingine ambacho ni kidogodogo, alafu unasema amependeza mtoto wangu, binti yangu amependeza leo, hebu nimpige picha tu. Unamweka kwenye nani, kwenye simu yako. Hatuna tofauti ya mabinti zetu ya kuwa huyu ni binti ambaye ni Muislamu na huyu sio Muislamu. Binti kama huyo atakuwa sugu katika nyumba yake, atakuwa hawezi kupambanua haki wala batili, atakuwa yupo yupo tu. Kwa sababu gani? Wewe mama yake upo upo tu, bado halijaingia katika nafsi zetu lile ambalo ni la kutukomboa na moto, halijaingia bado. Bado tunabebana tu. Kina mama, tutumie uhai wetu kwa ajili ya kutafuta mtume yuko wapi. Kwa unaona hapa leo ningepata watu wengi, walillahi alhamdu. Huu uwanja, yani sauti zingekuwa zimefika huko ng'ambo, lakini kila mmoja sijui anatafuna Big G, mwingine ameweka mawe, mwingine yani mwili pia haunyanyuki. Labda niseme sote ni wagonjwa, ugonjwa ambao hatuwezi hata kupiga hatua. Allahumma salli sallim alayhi. Mtume hashangiliwi hivyo. Mtume anashangiliwa kwa kusikia jina lake. Hata kusema mtume basi sauti zingenyanyuka nyingi. Mama Umvivu. Mabinti hao hapo nyuma watakuwa design gani? Ndio maana wanazururika, mwingine anakwenda huku, mwingine huku. Utamwona anacheza na vijiwe, mwingine ana, yani kila mmoja yuko design yake. Ni ishara ya kule ambako ni asili. Wamama, tufanyeni kazi ya umama. Tuelimikeni madarasani tuliko. Tusijiangalie tuna uzuri au tunapendeza kiasi gani. Hakuna mzuri kwa yule ambaye amemkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukishamkosa Mtume katika pointi ndogo tu, pointi ndogo, dakika chache, huna sehemu ambayo ni ya kujibabadua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala huna sehemu ambayo utaweza kuziba pengo ya Mtume katika wakati wowote. Kwa hiyo kina mama, tukaeni sawa. Kutoka majumbani tu hakutoshi. Ngwe ionekane. Tumekuwa wavivu wavivu. Hebu tuangalie watu wanakwenda mmoja baada ya mwingine. Zawadi hakuna. Matunda ya duniani uliokuwako nayo hakuna. Kwa kila kitu tunaacha katika dunia hii, kila kitu tunaacha. Sasa tusiwe wabakhili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bakhili ni yule ambaye limetajwa juu yake au limetajwa mbele yake jina langu au sifa yangu, halafu asiniswalie. Jifikirie, umekuwa bakhili mara ngapi? Kiasi gani? Sasa ambacho tunakifanya inakuwa ndiyo urithi wa watoto wetu ambao ni hawapo. Wapo hapo lakini hawapo. Kwa sababu hata sisi pia tunakuwepo katika hadhara, macho yako kule, tunaangalia aliyependeza zaidi, tunaangalia mwenye kupita njiani. Kinyume cha kuwa nafsi zetu zingekuwa zina uzito ambao umebeba, kila mmoja akawa na tawadhu ya kutosha. Tawadhu haipo. Kwa sababu gani? Mtume hayupo. Tunamtaja tu, tunakwenda tunakwenda tunakwenda. Jamani, lile la kwenda katika hadhara na kuto kuchangamkia hadhara liwe ni mfano ya kuwa ala, kumbe sikupata kitu, nimepata fedheha. Na simu zetu zisituzuie katika mambo mema hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusishirikiane na masimu kila wakati. Pendeza utakavyopendeza, kuna siku moja tu utatisha kila mmoja hata kutaka. Sawa? Kuna siku hii hutapendeza. Sasa nashangaa simu zinakuwa za kazi gani? Kila mmoja piga ngoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuweni na masikitiko na masononeko kutokana na hilo. Simu weka pembeni. Mengine sasa isiwe nimekaa amswalie Mtume. Bora tu una stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni usawasawa ya kuwa hata kwenye majumba yetu pia hakuna stara. Stara majumbani hazipo. Tuko na kasoro kati yetu sisi na waume zetu. Kule majumbani kule hakuna stara. Lakini ukimtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, mume hata abebejiwe alipandishe juu atembee nalo, hutakuwa na habari isipokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki yake kwa mwanamke wewe itapatikana hata kama anakufanya makosa. Kwa sababu gani? Utakuwa ni mwenye kusamehe, ni mwenye kumeza hasira, ni mwenye kusamehe, mwenye kumeza nini? Hasira. Na hapo ndipo ambapo subra kubwa inapatikana. Na matunda ya subra ni kuingia katika pepo yenye neema. Lakini subra hazipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia asabru inda sadamatil ula, kusubiri ni wakati ule wa mgongano wa kwanza.
Pale ambapo panatukia tukio fulani, tap, tukio halikufurahishi, lakini unazuia katika nafsi yako. Hayatoki kwako wewe maneno machafu, kila mmoja akakuona hufai. Havitoki kwako wewe vitendo vichafu, kila mmoja akakuona hufai. Hiyo ndio subra. So linatokea la kutokea lolote lile, la msiba, liwe la furaha, liwe la design gani, wewe tayari nafsi yako imechafuka, na hapo ndipo ambapo unatoa neno ambalo linamtosha mtu, au niseme pia halimtoshi mtu. Kuna maneno ambayo yanamtosha mtu na hayo yanakuwa hayamtoshi mtu, maana anayesikia anakwenda mbele, wala hayuko tayari kukaa pamoja na wewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie subra. Mwenyezi Mungu atujalie kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ukarimu wa watu hawa waliotuita kwa ajili ya kumsalia Mtume. Basi Mwenyezi Mungu atushushie subra katika nyoyo. Mwenyezi Mungu atuondoshee mazito. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie waliotangulia katika sisi kuwa ni wenye kusamehewa dhambi zao, na sisi tuliobakia nyuma pia Mwenyezi Mungu atujalie msamaha wenye kutakata. Maana haiwezekani wewe una mlima wa dhambi alafu unasema unakwenda kumwombea mwenzako asamehewe. Wewe ya kwako wewe uliye hai hujasamehewa, kisha unamwambia Mungu, Mungu msamehe huyu. Sawa sana kuwa una njaa kisha unachukua chakula unampa mwenzako. Inawezekana kwa imani fulani, lakini ndimi za wenye makosa ya makosa yale ambayo yamezidia, ndimi zile huwa hazijibiwi, dua zao zinarudishwa kwao. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kutubia toba yenye kutakata, ni wenye kuingia hadharani kwa yakini na imani ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie imani inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu akatuingize katika pepo yake kwa rehma zake, sio kwa vitendo vyetu. Mpaka hapo tuna vitendo vyema tena? Hatuna, eh? Kina mama, matumizi yetu ya simu ni mabaya. Sawa, eh? Tunatumia simu, je, tumependeza? Uso wako hautapendeza, urembe utakavyouremba hautarembeka, hautapendeza, wala hutaridhika kupendeza kwa uso wako kama Mtume hayuko katika yakini yako.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Kwa kila utakavyojipara utaona unajiparua sasa. Sawa? Na hata hivyo pambo za mwanamke, kujipamba kwa mwanamke kunatakiwa mbele ya mume wake. Umejipamba alafu unaingia kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rangi, nyanja, poda umemaliza kila kitu. Nina uhakika mbele ya mume wako hujipambi kama hivyo ukajitakasa kwa mume wangu aone nimependeza ili akinai na wewe. Allahumma salli sallam alayhi. Unabakia mavagavaga kiasi ambacho akija anakukinai. Kwa hiyo kupendeza kwetu ni wakati ambao tunatoka ndio tupendeze. Wakati wa waume zetu tunanuka majasho. Au sivyo jamani? La ukweli lisemwe, wanawake tubadilikeni, tumfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimfuata Mtume mvua haitusumbui, na jua pia halitusumbui. Kumbe jua limekuja kumswalia Mtume, mbona tunashindwa? Mvua imekuja kumswalia Mtume, mbona tunashindwa? Eh?
Allahumma salli wa sallim.
Au mnadhania vimekuja kwenye nini? Kwa tumeshindwa na jua na mvua pia imetushinda. Sasa kilichopo tujirekebisheni, tutafute yakini mpya, imani mpya. Mwingine pengine haelewi kama kutoka na pambo hakufai, kwa naona ile kwenda kwa watu na pambo ndo tayari kumekucha. Mwingine haelewi kama kupendeza mbele za pia hakufai, usinuke vibaya tu, lakini mengineyo hayafai. Kina mama, hali ya hewa ndo kama hivyo.
Lakini pamoja na hivyo pia na wakati umekuwa ni mwingi kwetu. Yule ambaye amekuja Mavumo kumswalia Mtume kwa gharama, hata kwa mguu, hata ukichoka pia, ukitembea pia si unachoka? Hata kama hutoi hata shilingi moja. Kama umekuja kuchoka, we utaendelea kuchoka. Kama umekuja kwa ajili ya Mtume, hapa umekosea kumswalia Mtume, basi utajiandaa upya. Kwa ambaye ana yakini ya Mtume, ambaye ana yakini ya kuwa mimi ndio mimi, haiwezekani. Kwani kitu gani? Endelea. Wassalamu alaikum.